Please. Nakuomba mama. Nakuheshimu sana na sitaki kuvunjia heshima.
Nakuhurumia mno. Kuna siku utalia na kusaga meno mwanangu.
Sawa, japo kuna swali nataka nikuulize.
Niulize tu.
Nataka kujua mpenzi wako ni nani, maana najua huwezi kukosa kabisa.
Kaa kimya tu. Nitakapochukua hatua hautoamini kama ni mimi.
Unajua swali lako lina utata sana. Yaani hata sijui nikujibu nini.
Hivi unajua mimi na Zuu tulianzia wapi? Eh? Tulianzia muda mrefu sana na tukapendana kwa dhati.
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Mama aliniambia kama nisipomuoa Aisha basi mimi atanitoa kwenye urithi.
Jafari, kwa nini sasa ulikubali kirahisi? Why? Umeshindwaje kunishirikisha mimi na RK?
Sikuona haja bro. Napitia wakati mgumu sana. Alafu mama huyo huyo anakuja anamkataa mtoto wa watu.
Unajua mama anasikitisha sana. Ila ngoja, mimi nitapambana naye mwanzo hadi mwisho.
Nataka kupitia kwa kina Zuu. Wewe tangulia tu bro.
Basi sawa. Ila sio kachelewa kwa mtoto wa watu nyumbani. Sawa?
Yaani Dini handsome sana. Plus na hii rangi yake. Acheni tu jamani.
Aisha, yaani umerudi tena?
Kwani vibaya Dee jamani kuja kukuona?
Sio vibaya. Karibu ndani basi.
Hapa hapa nje tu pananitosha. Nimekuja kukuona tu.
Unajua Aisha una vituko sana. Sasa umechanganyikiwa na nini? Yaani penzi letu lenyewe hata mwezi halijafika. Yaani achilia mwezi, hata wiki bado.
Kipendacho rodi, si unajua? Nakupenda sana Dee. Yaani hapa nilipo niko taabani kabisa. Sielewi. Mpaka nimeloa.
Aisha bwana. Okay basi, nakupenda pia. Rudi nyumbani basi, maana mchumba wako atarudi muda sio mrefu.
Sawa, leo nitakuruhusu ulale, lakini kesho rudi kwako Aika. Sitaki matatizo na nyie kabisa.
Usiseme hivyo Zuu. Unajua mimi kwa sasa nakutegemea wewe kwenye mahusiano yangu.
Sio kwa sasa hivi. Mimi nimefocus na mahusiano yangu mapya. Nadhani nimekwambia.
Mtu pekee ambaye anaweza kutetea penzi langu kwa sasa ni wewe Zuu.
Sitaki kukupa moyo. Sawa kipenzi? Pumzika kwa leo, kesho urudi. Ndio nini kuingia kwa watu bila wewe? Tukikuitia mwizi je?
Ukituitia au ukiniitia? Hivi Zuu, eh? Nikikushtaki kuwa upo hapa na mke wa mtu, Alafu mimi mume wake sijui kitu. Eh? Unasema nini wewe?
Kuwa na heshima. Mimi ni mama yako Dafa.
Kwa hiyo mama, hizi mali si za familia? Iweje ukamtishia Jafari? Ama kwa vile ni mdogo?
Ndio ongea na mimi kwa ukali vile? Eh? Shika adabu yako. Mimi ni mama yako, narudia tena.
Haueleweki mama. Yaani unamvuruga Jafari sana. Umemgeuza kama pia. Mara huku, mara kule.
Sitaki kulaumiwa. Kilichotokea kimeshatokea na hakuna namna ya kurekebisha.
Ona sasa. Kwa sababu sasa hivi amekukuta ndio unataka yeye amwache Aisha. Mama, muombe msamaha Jafari. Umeyavuruga maisha yake sana, haujui tu.
Mimi ni mama na nina uchungu na nyinyi watoto wangu. Mbona hamuoni hilo?
Mama, kwenye hili sitoacha kukupigia kelele hata kidogo, kwa sababu wewe ndio umeharibu maisha ya Jafari. Amekosa amani, amekosa furaha. Hii yote ni kwa ajili yako mama. Sasa hivi mdogo wangu anatapatapa kama mfamaji. I swear mama, hii dhambi itakurudia.
Aika, sitaki matatizo, naomba uondoke.
Zuu, tafadhali nisaidie mimi kama mwanamke mwenzako.
Akusaidie nini kwa mfano? Eh? Kwa mimi ninakunyanyasa au?
Nyonzo, beba mkeo muondoke, sawa? Mniache na maisha yangu. Mbona mimi nisha move on na nyie jamani? Nyonzo, ondoka tafadhali, nisamee kwa kumpokea Aika. Haitojirudia tena.
Haya bosi wangu, au tuseme bosi wa dada yangu, umefuata nini saa hizi? Na huu ni muda wa kazi.
Naomba unipe dakika kadhaa, nataka kuongea nawe.
Sina muda wa kukusikiliza, please. Sawa eh?
Nyonzo.
Sikia wewe. Usipende aibu ndogo ndogo. Sawa? Kaa hapo nyumbani na utulie.
Nakaje hapa na wewe unijali. Sio chakula, sio afya yangu Nyonzo.
Kwa hiyo ina maana ukienda huko na utapata hivyo vitu, si ndio?
Walau nitafarijika Nyonzo. Zuu ni mtu mzuri sana kwangu.
Hivi hakusikia Zuu alivyoongea? Acha kujipendekeza. Sawa? Muache Zuu na maisha yake. Acha shobo. Narudia tena. Sitaki mazoea ya kwenda kwa kina Zuu. Sasa ole wako urudie tena.
Samahani, sirudi tena. Nisamehe. Mimi nahitaji upendo kutoka kwako. Nachoka kukaa hapa, ndio maana naenda kwa Zuu. Nahitaji amani tu, ndio maana nahangaika kuitafuta amani Nyonzo.
Nimekuelewa. Ila kaa mbali na Zuu. Alafu acha kiherehere.
Zuu, kwani mimi ni mbaya hivyo? Mbona mimi sioni makosa yangu kwako?
Ni kweli huoni makosa? Kuishi na Aisha? Hapana, hauko serious.
Sio matako yangu Zuu, ni mama yangu. Unajua moyo wangu unakupenda sana wewe Zuu. Nateseka. Nionee huruma tafadhali. Macho yangu yanaongea kila kitu juu yako.
Jafari, naweza kukuomba kitu?
Niombe na kusikiliza.
Kwa sasa nakuomba uende nyumbani ukapumzike. Alafu kesho nikija ofisini tutazungumza.
Unanipa tu moyo Zuhura. Naomba usinidanganye. Nionee huruma. Mamangu ndo chanzo cha mimi na wewe kuwa mbali Zuu.
Shikamoo mama.
Unatoka wapi sasa hivi saa 4 mke wa mtu?
Mama, saa 4 hii ni swala la kumuuliza mtu kweli?
Saa 4? Eh? Unaona ni mapema kwa mke wa mtu?
Mama, kwanza imeanza lini mambo ya kuchungana? Kwa hiyo hili jumba lote unataka nikae mwenyewe? Hakuna anayerudi yoyote zaidi yangu mimi na wewe.
Hayo majibu nitamfikishia Rakeli. Naona unajitawala sana.
Akipokea anza kumwambia mashtaka yangu, sawa?
Pole na kazi mume wangu.
Asante. Vipi umeshindaje lakini?
Salama tu. Lakini mbona kama unaonekana mchovu na mnyonge? Nini shida mume wangu?
Kazi na uchovu tu hapa na pale.
Basi ukaoge, ule. Sawa? Mwili ukae sawa nije nikufanyie massage.
Oh. Asante sana mke wangu kwa kunijali. Nakupenda sana.
Hata mimi Jafari wangu, yani nakupenda mno.
Ah, ukinifanyia massage. Tukishamaliza tuanze process za kutafuta watoto. Mbona kama hujafurahi jamani?
Babe, una haraka tu. Mi naomba kwanza tuoane, alafu ndo tutapata watoto.
Kwa nikikuoa watoto utanipatia mpenzi wangu, sio?
Hata 10, yani ushindwe wewe tu.
Sasa babe.
Taratibu, dada yupo ndani amelala.
Sasa kwani dadako anaongea na mimi au kuna mtu mwingine ndani?
Wivu sasa. Yaani mimi niingize mwanaume ndani. Aya, nenda kaangalie na kuruhusu.
Nakutania bwana mpenzi wangu. Hata hivyo nakuamini sana.
Haya, mbona usiku usiku sana, kuna nini? Unanitisha?
Hata hivyo nilikuja mpaka hapa nikapigiwa simu sikuweza kuingia ndani.
Yaani ulikuja hadi hapa kuondoka kweli?
Babe, ilikuwa simu ya kazi. Kuna rafiki yangu mmoja alinipigia simu, anataka kunipa day work eti ya kwenda Kongo.
Kwa nini sasa hujaenda wakati ni kazi hiyo?
Babe. Niende mbali alafu nitakuacha na nani? Siwezi kwenda mbali hivyo, alafu nikakuacha huku peke yako. Hata hivyo nataka umwaka usiishe, mimi nimeshapata mahari ya kukuoa.
Asante, nakuombea sana mpenzi wangu. Japo natamani unioe hivi karibuni. Mahali nitataja 50,000 tu.
Babe, mbona ghafla hivi?
Nina maana yangu Di, naomba unistiri kwa hilo. Mbona unijibu Di? Hawa unipendi?
Hamna bibi wangu. Nisipokupenda wewe, nadhani kampende nani tena?
Ehe, niambie BFF. Na mama mkwe Wallet anasemaje? Maana nilikuwa sielewi kwenye simu.
Yule mama anataka kunipanda kichwani naona. Alafu mimi sipendi kuchungwa kama mtoto mdogo.
Basi hapo kama nakuona hata hujambakiza.
Yeye nakwambia harudi tena kwa dawa nilompa jana. Eti yo namwambia RK. Acha nimpigie simu ya RK. Nikampa simu ongee naye. Kabaki kimya.
Yaani hivyo ndo size yake. Maana mnyonge wake ananiona mimi tu, ila siku yake ni hii. Hey.
Hebu achana na mambo ya huyo mama bwana. Tusimpe airtime. Ehe, hebu nipe mpya na wewe.
Ila naomba uwe na kifua tu shoga yangu.
Mimi tena shoga yangu. Wewe niambie tu. Si unajua lako langu.
Yaani hapa mwenzio naishi tu kwa mashaka, nikiamini muda wote linaweza kutokea lolote lile.
Kuishi kwa mashaka. BFF.
Ila sasa kuna mkaka mwenzio nimempata, ni mzuri. Hey, hatari shoga yangu. Yaani hey, kanivuruga kabisa akili yangu.
We, usiniambie. Hem tumuone.
Simu imezima BFF. Na chaji mwenzio niliacha jana.
Du. Kweli sina bahati.
Ila hata usijali utamuona.
Ila angalia BFF, ukanai kwa akili huyo kijana, maana ukifumwa shoga yangu.
Nitaishi kwa akili BFF. Usijali, nitakuwa makini. Shemu mzima?
Mzima vipi Aisha?
Salama tu, ila nilikuwa na shida na jambo kidogo, unisaidie.
Nakusikiliza shemeji yangu.
Nasikia ulikuwa unatafuta messenger hapa ofisini.
Ya, upo sahihi. Lakini mpaka sasa hatujapata bado.
Nina binamu wangu amemaliza chuo. Please, nilikuwa nakuomba hiyo nafasi apate basi.
Basi sawa. Kutokana na lipo katika uwezo wangu, wewe niletee CV zake, taziangalia afu tutaongea.
Asante Shemu. Basi mi naenda. Nilikuja kukuona wewe tu.
Jafari yupo ndani lakini vipi? Unataka kuonana naye leo?
Mi nilikuja kukuona wewe tu. Wewe Jafari nishaonana naye tokea asubuhi.
Basi sawa. Cha msingi hapo ni hizo CV zake, alafu soon mimi naweza kumwanzisha kazi.
Nilitegemea kumuona ofisini leo.
Mimi hajaniambia lolote kiukweli. Na tena nimemwacha kalala.
Kwa hiyo Zuu alikuwa ananipa moyo tu.
Mbona unasema hivyo? Kuna nini kwani?
Jana tumeongea vizuri kabisa na kaniahidi kwamba leo anakuja ofisini. Hivyo unajua mimi siamini kama Zuu amefikia huko. Ni kweli kabisa upendo wake upo kwangu kabisa.
Boss, kwa sasa focus na kazi. Ningependa ujali afya yako. Na kwa sasa ungempa tu space Zuu.
Huoni space naenda kumpoteza. Nitampa mwanga wa yeye kwenda kuishi na mtu mwingine.
Pole. Ila imani yangu inaniambia Zuu ni wako. Na one day yes.
Asante kwa kunipa moyo. Walau wewe unanipa moyo kila siku na kuamini kwamba atakuja kurudi tena kwenye maisha yangu.
Halo? Jafari, mbona hauongei?
Zuu, sina cha kuongea. Umeamkaje?
Samahani, jana nilikuahidi tutaongea asubuhi. Lakini naomba nikuombe kitu.
Nakusikiliza.
Naomba usiwe unakuja hapa kwetu, kwa sababu mpenzi wangu akikukuta haitoleta picha nzuri. Hivyo nakuomba, mimi na wewe mambo yetu yabaki ofisini tu.
Kwa nini unaongea hivyo Zuu?
Sijapendezwa na ujio wako jana. Jafari, please, usiniharibie mapenzi yetu.
Habari yako bosi?
Nahitaji msaada wako Zena.
Msaada? Msaada gani bosi?
Ni wa kawaida tu, wala usijali.
Okay, nakusikiliza.
Kiukweli nimemkosea Zuu tena sana. Nahitaji unikutanishe naye niweze kuzungumza naye.
Unajua Zuu ana misimamo sana na ni mtu mwenye hasira mno. Anaweza kusamehe, lakini kuna kitu ananikatisha tamaa kiukweli.
Kitu gani hicho anachokukatisha tamaa?
Ana mpenzi wake na analazimisha kufunga naye ndoa haraka haraka. Najua hiyo yote kwa sababu hataki usumbufu.